Afunuliwe Bwana Yesu.
Afunuliwe ndani yetu.
Habari za uzima, habari za uzima, tuko salama kabisa. Heri ya mwaka mpya. Msalimie jirani yako, ambie heri ya mwaka mpya. Aha. Maana wengine hatujaonana tangia ile mkesha, wengine hatujawaona pia tulivyoingia mwaka. Mungu akubariki sana kwa kuona mwaka mzuri wenye baraka, mwaka ambao una mambo mengi ya Mungu, ambao utaleta neema na furaha na kicheko kwa watu. Haleluya, haleluya. Mwaka huu jiandae kucheka. Yapo umeteseka sana, lakini mambo yatabadilika. Haleluya. Nataka tusikilize somo zuri sana ambalo litatuvusha, kwa sababu kama mlisikia unabii uliotoka kwamba mwezi wa kwanza mpaka wa tatu unahitaji kuomba sana. Amen. Unahitaji kuomba sana, kushambulia sana, kuhakikisha kwamba ukuu wa Mungu unaushika, unaukamata hivi, ili mambo yatokee, ili uone kicheko baadaye, ili uone furaha. Haleluya. Andika nyumba ya uovu iliyo ndani ya mtu. Nyumba ya uovu iliyo ndani ya mtu. Nyumba ya uovu iliyo ndani ya mtu. Yes. Kuna vitu vingi ambavyo hauvielewi. Yamkini unavielewa au unavielewa kwa udogo sana, ambavyo nitatamani na nitaomba sana Roho Mtakatifu akusaidie kuvielewa kama vifuatavyo. Amen. Wewe jinsi ulivyo hapo ni nyumba. Amen. Ni nyumba inayotembea. Ni nyumba inayotembea. Na ndani ya nyumba hii inayotembea kuna maisha yameweka ndani ya nyumba hiyo. Amen. Yaani kuna maisha ambayo yamewekwa ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo haya maisha yanabidi uyaelewe vizuri sana, ili nyumba yako iwe ni kwa ajili ya Mungu, sio shetani. Haleluya. Kwa sababu kazi iliyo ndani yako ni kubwa sana, na matokeo ya kazi iliyo ndani yako ni makubwa kutokana na bidii ambazo uko nazo katika safari yako ulionayo hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Kwa kila kitu ambacho kipo sasa hivi unakiona, chanzo chake kinatokana na vile ambavyo viko ndani yako. Vilivyo ndani yako sasa hivi ndivyo vinakupa maisha mazima ambayo unayaishi leo. Haleluya. Vyovyote ambavyo unavifanya sasa hivi katika maisha ya nyama haya, vyote vinaanzia huko ndani ambako wewe upaoni, ambako nataka leo upaone. Amen. Sisi tunao uwezo wa kuona vya sirini, ila tumenyang'anywa uwezo wa kuona sirini. Waliotunyang'anya ndio wanao uwezo kutazama ndani yetu na wakajua cha kufanya, wakatuondoa ambako tunatakiwa kuelekea. Amen. Namna ambavyo tumeumbwa na Mungu ni tofauti na mnyama, ni tofauti na kila kiumbe. Nasikiaga kwamba mbwa anaona. Nasikiaga eti mbwa akiwepo akibweka kaona kitu ambacho ukiona. Haikuwa ya mbwa hiyo, ilikuwa ni ya kwetu. Amen. Vile ambavyo namuona mtoto mdogo, mtoto mdogo ana uwezo wa kuona chochote chochote. Amen. Lakini wewe hauna uwezo wa kuona chochote, ni mpaka uamue kurudi kwenye nyumba ile ambayo inafanya kazi ndani yako. Sasa iko nyumba imebadilishwa sasa, ambayo sio nyumba ya Mungu, ni nyumba ya shetani. Na hii nyumba sasa, yeye ndiye ameweka mafurushi yake yote ili akamilishe kazi yake kupitia wewe. Vinaanzia ndani yako. Amen. Fungua Korinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mpaka sura ya 3:16. Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Ndio.
Anasema hivi: Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Aha. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
na ya kuwa Roho wa Mungu
Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
anakaa ndani yenu.
Haleluya. Mungu akubariki. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la nani? La Mungu, na ya kuwa Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu anakaa wapi? Wapi? Huku kwenye nyumba. Nyumba iliyoko wapi? Ndani, ambayo haionekani kwenye kawaida. Hii nyumba haionekani kwenye kawaida, ila inaonekana kama ni mtu unayeishi ndani yake ile nyumba. Haleluya. Utendaji kazi wa mwanadamu haupo katika nafasi hii unayoiona. Sasa vitu vyote ambavyo unatakiwa kuvifanya na vifanikiwe vinaanzia kule ambako kuoni wewe, ambako ndiko serikali ya Mungu ipo. Amen. Leo nimeota ndoto, ulichokiota ndoto hapo ndio unatakiwa sasa kushughulikia na ukae hapo. Amen. Nimeota ndoto, nilikuwa ndani nimejenga nyumba nzuri. Hayo ndo maisha ambayo unatakiwa kuyaishi, lakini yako katika nafasi ambayo huwezi ukayaona. Ni mpaka uende tena ushughulikie mambo yote maovu ambayo yako ndani yako yaondoe, ili sasa Yesu Kristo aanze kutenda kazi ndani yako. Amen. Nimeokoka, nina miaka mingi, lakini sijawahi kuona mafanikio. Hapana, sio hivyo. Mafanikio ndani ya wokovu yapo mengi sana. Wanaomtegemea Yesu Kristo hawajawahi kuaibika. Hawajawahi kuaibika hata wakipita kwenye magumu, ipo njia ya kuwatoa. Amen. Lakini kinachokutesa ni kwamba haujui uko serikali gani. Amen. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, yuko ndani ya nyumba, na nyumba hii inatakiwa kuwa na ukamilifu ndani yake. Iwe ni nyumba ambayo Mungu mwenyewe anapita kila wakati. Wakati Mungu anamuuliza shetani, unatoka wapi? Akamwambia natoka duniani. Natoka duniani kuzunguka huku na huku. Neno la mwisho nasema umo. Neno umo manake ni kwamba ndani ya mtu, ndani ya mtu kwenye makazi yake ya rohoni, ili niangalie kama hakuna usalama niweze kuketi. Lakini alichoshangazwa, aliona amezungushiwa moto Ayubu, hakuweza kuingia. Lakini ukiuhalisia ungemtembea Ayubu, hauoni moto. Rafiki zake hawajawahi kuona moto, mke wake hajawahi kuona moto, kwa sababu mke wake angekuwa ameonaga moto asingemwambia mkufuru Mungu wako. Haleluya. Ni vitu ambavyo viko ili uvipate kuviona, ili uyaone mafanikio yako. Tazama nyumba yako ya ndani ikoje. Nyumba yako ndani ikiwa imepigwa, imebomoka, kuna mambo ambayo huwezi kutoboa ama huwezi kuyapata, hayawezi kutokea. Haleluya. Na ndio maana watu wengi sana tunaota ndoto, yamkini tunapata maono hapa, tunatabiriwa, hatushughuliki inavyotakiwa. Amen. Hatuombi inavyotakiwa. Mwisho wa siku vitu havitokei. Tunabaki kwenye kulalamika, mimi mpaka lini? Kwa nini Mungu anafanya hivi? Mimi naishi nizaliwa kuteseka. Sikiliza, kilicho ndani yako kimekufa. Asema nanyi mlikuwa wafu. Manake ukiwa mfu, manake huku ndani umekufa. Hakuna utendaji kazi chanya ndani yako. Kuna mambo ya uovu na uharibifu. Na ndio maana mtu mwovu hana mawazo ya kujenga. Haleluya. Ana mawazo ya kujenga, ana mawazo ya kukata tamaa kila wakati, ana mawazo ya kulia, ana mawazo ya kulalamikia ndugu zako amemwacha, huyu amekufa. Mtu ambaye yuko hai atazami kusaidiwa, anatazama kupambana ili apate. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Lazima uhakikishe kwamba ndani yako huku ndani kuna chembe chembe za uzima ziko hai, kwamba kila kitu ambacho utakifanya una uhakika kwamba kitatoboa, lazima kitatoka. Why? Kwa sababu ndani kuna msingi mzuri ambao umejengwa. Nyumba yako ndani iko salama, hakuna mashambulizi yoyote ambayo yanakuja juu yako. Why? Kwa sababu huku ndani nyumba haina cracks, ni nyumba ambayo imekamilika kwa ajili ya Mungu. Haleluya, haleluya. Yes, kuna vitu vingi ambavyo tunavipoteza. Roho Mtakatifu anaondoka, akai ndani ya nyumba inayotakiwa, kwa sababu nyumba ina utawala mwingine ambao hauhusiani naye. Amen. Unakuta mtu unamwombea anasema utuwezi, sio niwezi.
Utuwezi. Wako wangapi? Maanake wako wengi. Wamekaa wapi? Kwenye mji ambao Roho Mtakatifu atakufanya? Anataka kukaa. Alafu kuna mapepo wengi. Amen. Alafu unamwambia ndugu yangu kanisani, anasema nishakata tamaa. Sitaki hata kuja kanisani. Nishachoka. Sikiliza, sisikia hata moyo kuja kanisani. Sikiliza, wewe wanaokuambia hawana shida, wewe ndio una shida kwa sababu umekataa kupambana ili Roho Mtakatifu aje kwako akae, aanze kukusaidia kukuendesha. Umeamua kuruhusu hayo madude yaje akae, na umeamua kuyapa nafasi atulie ili atende kazi au totoboa. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilitaka kujiua, na kitu kama nijiue, maisha yalikuwa ni magumu. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Sasa nikawaza nijiueje sasa ili nife, ni bora niende tu na sijui naenda wapi. Haleluya. Nikawaza hapa mbingu nizisahau. Yaani maisha yote ya baada ya kifo mbinguni nipafanye nipasahau. Na mimi nikasema ni bora niende huko ambako sipajui kuliko kuendelea na dunia hii na mateso haya, hamna pesa, hamna chochote. Nikasema bora nijiue. Nikaenda jikoni nikachukua kisu, kakitazama na ncha yake kali, nikasema da, hapa nitaumia. Nikakiweka pembeni. Nikawaza nichukue nini? Nikakumbuka nisha kuingia agano na Mungu kwamba siku nikinywa pombe nife pale pale. Sasa akasema najua nikinywa nitakufa pale pale. Alafu nikasema watifu nikanywa, alafu Mungu akasema sasa ufi ndio utabaki. Alafu nishakunywa. Nikasema sasa nichukue vidonge vingi na pombe ninywe. Amen. Kuna picha ikanijia watu ambao kufanya hivi na mapovu waliowatoka waliteseka. Nikasema natamani kufa bila mateso. Haleluya. Nikasema anyway, nikachukua picha nyingine kwamba niweke kamba juu, niweke shingoni. Nikawaza mengi yatakayonitokea kabla ya kufa kwangu. Nikaona kabisa kuna mateso nitayapata. Amen. Sasa wakati nimekaa niko nawaza, roho ya kujua ishaniingia, lakini roho wa Mungu pia hajanitoka sana, yuko around. Anawaza kabisa kwamba ipo siku nitakutana na Ima na nitamwombea Ima. Sasa nikijiua Ima ataniona wapi? Amen. Kashajua kabisa kuna athari atakuja siku moja atakutana mimi na atanenepa. Haleluya. Haleluya. Yaani anajua. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati niko nawaza nikasema kama kujiua pia ni mateso, kwa sababu yanaondoa roho kwa ukatili, kwa nini sipambane na haya mateso nikashinda? Alafu baadaye nikasimama nikashuhudia. Amen. Nini kilitokea? Manake Roho Mtakatifu alikuwa hajafukuzwa sana, alikuwa yupo kwangu, japo namwambia sikupendagi sana, napenda shida, napenda mateso. Lakini yeye alikuwa anaona kabisa kwamba kuna mambo ambayo hutakiwi kuyaacha hapa duniani, lazima aende kutimizwa. Amen. Kwa sasa pale pale nikaamka, nikaambia Mungu nisamehe. Ni miaka imepita, 2017 ilikuwa na 16. Nikasema Mungu nisamehe. Nikaingia magotini, afu nikasema sasa naanza kuwaso. Mimi hapo sasa ndo nikaanza kuuza vipodozi. Baada ya kuanza kujiuza, ndo nikaanza kuwaza kuuza vipodozi. Kwamba kumbe nilikuwa ndani nahangaika tu. Sasa ngoja nitoke jua linitandike. Nilikuwa naogopa kutandikwa na jua la Mbagala. Amen. Kwa nikatoka nikaanza kuuza. Lakini nikajifunza vitu vingi sana kwamba namhitaji Mungu kuliko chochote. Ndani yangu kuwe na nafasi ya kutengeneza mambo makubwa kupitia Mungu. Hapo ndipo nitashuhudia, hapo ndipo nitajenga, hapo ndipo nitaonekana, ndipo ataniona sema oh yes, mtu wa Mungu huyu hapa. Haleluya. Nakuombea leo roho ya uzima ikuvae, roho ya uzima ikuinue, uanze kuona makubwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa Kuna vitu havitokei kwa sababu kuna uzima huko ndani yako. Kuna vitu vimekutoka, na ndio maana sometimes unaona wanaofanikiwa unaweza kuwachukia. Unaweza kuwaona mpaka unalia machozi. Unaweza kusema nilimkosea Mungu wapi? Mbona hao wenzangu wanatoboa? Mbona mimi sitoboi? Ndani huku uzima haupo. Na hata unaomba maombi hayana chochote kwa sababu uzima haupo. Vitu vingi vinakupita sababu uzima haupo. Amen. Unakuja ibadani, unakaa hapa, unaimba, unasifu, lakini mawazo yako yako hapo wewe, kwa sababu nyumba yako ya ndani imepigwa, inashambuliwa. Uko kanisani unaomba, upo kanisani unasikiza neno, lakini kuna mawazo ni ya ujinga ujinga yanakujia, yanakujia tu, unashangaa ghafla nyumba ya ndani imefanya nini? Imevamiwa. Ni unakuwa unatumika, kumbe hujui kama unatumika. Haleluya. Unatumika kumbe hujui kama unatumika. Na ndio maana Ukristo kupata uliokamilika ni shughuli, ni kazi kubwa sana. Mimi ni Mkristo, haitoshi kusema. Kuna mambo yanatakiwa kuwepo ya kutambulishe kama Mkristo. Haleluya. Haleluya. Siku moja na binti moja nilikuwa naongea naye, nikamuuliza nikamwambia, mbona sikuoni kanisani? Akasema nitakuja Apostle. Nikasema kwa nini usije sasa? Nini kinakuzuia? Akasema yani bwana, haya makanisa yenu, umesikia? Haya makanisa yenu haya yana shida. Shida gani? Akasema yani uje hapa na madhambi yako, mtu unaamshwa, unasemwa mbele ya washirika wanakuona mpaka unasikia aibu. Mimi hapana, kwa kweli. Bora tu nisali huku huku. Bora fanya nini? Hautafuti uzima. Ameifanya imekuwa desturi ya kwenda kanisani ili ajui kwa nini tunaingia wapi? Nyumbani mwa Bwana. Hapa hatuji kwa ibishano, tunakuja kujifunza namna gani tuishi na tumpendeze Mungu. Simple. Haleluya. Hata ukinyanyuliwa kwamba Danieli, kuna kitu hakiko sawa, tengeneza. Sio matusi, ni unasaidiwa ili nyumba ya ndani irejee katika nafasi yake na Roho wa Bwana akae ndani yako, ili uanze kumsikia Mungu, uanze kumuona Mungu, uanze kuomba na Mungu anatenda kazi ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingine jiulize. Kuna wakati mwingine vitu haviendi, mwambie Mungu, sasa Mungu naomba unifunue mbele ya macho ya watumishi wako, waseme na mimi ili nijue mara pa kutengeneza. Nataka kukaa salama, nataka kuwa ni mtu wa miujiza na ishara na shuhuda, nataka nitumike. Haleluya. Kuna sometimes Mungu sio lazima umtumikie madhabahuni, shuhuda zako ni utumishi. Haleluya. Yaani unapokuja ibadani hapo unapigwa mkono, naomba, unakwenda fungua biashara yako inatembea, wewe ni mtumishi wa Mungu tayari. Ukija ukashuhudia hapo, kuna watu wananyuka kule, tayari umeshakumba roho za watu. Ukija hapa ndoa yako iko hoi, ukaombewa ndoa yako ikastawi. Ukishuhudia hapa kuna mtu anapona kule, wewe ni mtumishi. Kuna watu wana kalama, ni wito wa kushuhudia. Yaani wewe ni washuhuda tupo. Kwa hata na wewe inawezekana pia uko hapa ni mtu wa shuhuda, lakini nyumba ndani imekufa, haifanyi kazi. Haleluya. Haleluya. Fungua Marko. Marko 5. Marko 5. Hii nitasoma ni ndefu kidogo. Marko 5:1 mpaka 9. Tumefika wote. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Haleluya. Tunaelewa vizuri? Yesu amefika ng'ambo kwenye nchi ya Wagerasi. Na alipokuwa amefika akakutana na mtu ametoka wapi? Si unaelewa? Ni mtu aliyeumbwa na Mungu, mwenye image moja na Mungu, yaani anamfanana Mungu. Haleluya. Lakini mtu huyu hanalala makaburini, ametoka makaburini na amesogea karibu na pale baharini. Yesu akakutana naye, na ni mtu ambaye alikuwa na pepo wachafu. Amen. Tukimleta huyu mtu kwenye picha ya kawaida ya sasa hivi, ni kichaa. Ni kichaa kabisa ambaye anaokota makopo, ni kichaa kabisa ambaye yupo Anashangaza, anaishi maisha ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyaishi. Haleluya. Tukimleta mtu huyu kwa picha nyingine, anawezekana asiwe kichaa, akawa kama sisi hapa tulivyo, tuna akili timamu, lakini kuna vitu kimwambia hawezi kuvitekeleza. Amefunga sehemu ya ufahamu wake na akili, hawezi kufanya. Kumwambia omba, funga siku tatu, nauma vidonda. Kuna sehemu ya kuwaza kwa ajili ya Mungu kumefungwa, anawaza mambo ya dunia ambayo anayaona. Haleluya. Na mtu mwingine ambaye unaweza kumwambia Bwana, haya maisha unayoyaona usifanye hivi, afanye. Mwanangu, usiache shule, soma kwa bidii. Haoni sababu za kusoma shule. Haleluya. Mwanangu bwana, huyu si mwanamke afai, usimuoe. Usimuoe huyu. Huyu atakupiga huyu. Bwana, mimi nampenda jinsi alivyo. Anaingia. Ni level tofauti, lakini muonekano uko tofauti pia. Lakini kifungo ni kile kile, ila kinajigawa kutokana na sadaka na nguvu na namna ambavyo waliona inafaa kuwa vile ulivyo. Sio lazima uende makaburini ulale. Sio lazima uwe kichaa. Sio lazima ukote makopo. Lakini tunaweza kukaa kama baraka hapa. Lakini una kitu ambacho ukiambiwaga usikilizaji. Hauko tofauti na Mgerasi. Haleluya. Haleluya. Watoto wa Mungu ni wasikivu. Watoto wa Mungu nini? Walipokuwa wanaitwa watoto, mitume wakawa wanakataza wasifike kwake. Yesu akasema no, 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 no. Waache. Hao wana nafasi kubwa kuliko hata nyie mnaowakataza. Amen. Watoto wa Mungu ni wasikivu. Watoto wa Mungu anaelewa. Akiwa hapa anajifunza, anapata jambo la kwenda kushughulikia. Nilimwambia Mungu nisiingie ibadani nikatoka bila jambo la kufanya. Ninapoingia ibadani, Mungu nipe kazi ya kufanya baada ya pale, ili nishughulikie yale yote ambayo nimeyasikia akifundishwa ambayo mimi sina. Amen. Lakini uko hapo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufunguliwa. Sio hivyo. Kufunguliwa kunaanzia kwenye kusikia. Na ukishasikia ndipo unasema okay, kumbe inawezekana. Basi ngoja niende kudili na hiki ambacho nimesikia. Baada ya pale, kile kitu ambacho yamkini kingegusa kikatoka kwa haraka, kitatoka tu, kwa sababu tayari ushaanza kushiriki kwa namna ya kufunguliwa. Haleluya. Ni wasikivu watoto wa Mungu. Ni waelewa watoto wa Mungu. Hawana maswali watoto wa Mungu. Maswali ya kupimana pimana hawana. Hawana namna ya kuanza kusema wewe si iko, hapana. Wao kazi yao ni moja tu, kusikiliza na kutekeleza kile ambacho Biblia inasema. Uko hivyo hapa. Unajiona wapi hapa? Haleluya. Unajiona wapi hapa Nathan? Gerasi. Haleluya. Unajiona wapi hapa? Kitu gani ambacho unakiona kwamba mimi hiki ni cha kwangu? Mimi nasikia, ni msikivu, mimi niko hivi. Amen. Haleluya. Kuna vitu vingi vya kufanya. Wakati niko mdogo, babu yangu alikuwa aongeagi bila fimbo. Yaani anaongea kwa fimbo. Amen. Alikuwa akiongea ni fimbo ndio ameongea. Sasa yeye muda wa kusema urudie tena ana. Yaani kila kosa fimbo. Na asipokupiga maana kuna namna bibi ameongea. Ameongea au bibi kasha kushughulikia mwenyewe. Na bibi shughuli yake ilikuwa ni kufinya. Akikufinya sasa mpaka kucha inatoka hapa inaingia mpaka utosini. Unaelewa kabisa nimeshatandikwa. Ndo amemaliza. Au akitaka kupiga anachukua lile jani la mgomba la katikati lile. Anapura yale majani, lile bichi lile. Nda mwingine wanaliweka kwenye moto linapata linafanya fanya hivi. Anapiga chwa chwa. Urudi tena. Amina. Ila yako wewe kufanya hivyo. Sasa siku moja wakati nimekaa, sababu alikuwa ana tabia tukifanya mtihani wa mwisho, ile mitihani yote anaambia usiniletee kwanza. Wewe iache, kaa naye. Kaa naye, wewe niletee ile pepa ya mwisho ile ya matokeo ile, na nataka kwa sababu pale wanaandika na tabia zako kila kitu. Sasa siku moja alikuwa ashaanza kuona kama anacheza sana, na alikuwa anatarajia matokeo mabovu sana. Amen. Nilivyoleta matokeo yale, Mimi nilikuwa na kwago watatu, matokeo yalikuja nikawa 40, kutoka 3 mpaka 40. Sasa pale kwenye tabia za mtoto pale wanaandikaga pale waliandika vibaya sana vibaya mno. Kwa hiyo wanatupa bahasha, wakaambia usifungue, mpelekee mzazi. Mimi niliagizwa shule moja kwenda shule nyingine, kwa hiyo tutapeleka. Nimefika njiani nikasema kabla sijafika nyumbani, mimi tu niseme ukweli, mimi najua sijashinda, ila kwa sababu walisoma mtoto wa kwanza mpaka wa 10 wakaishia pale, na mimi sijazisikia. Rosalia unachukua bahasha zenu vya kushindwa nyie. Fika katikati ikabidi nifungue bahasha. Nikasema nitapigwa fimbo za kwanza kwa ajili ya kufungua bahasha. Hizo zipo, hazikosekani hizo. Ya pili nakuja kusoma nakuta punguza mchezo. Punguza mchezo. Haijawahi kuandikwa kwenye karatasi zangu. Kuanzia la kwanza mpaka la sita. Ilikuwa la sita hii. Sasa wakati nashuka chini namkuta bibi kwa kuna zizi la ng'ombe yuko analima. Kabidi nianze naye tetezi wangu. Sasa shikamoo, akasema laba. Vipi mtihani? Yaani ndo topic inayofuata hapa. Akasema kawaida tu. Akasema karatasi kwa wapi? Nikasema nimesahau shuleni. Nilikuwa nayo nawaza nitoeje. Naona kabisa sina jambo. Nikasema nimesahau shuleni. Amen. Akasema unasahauje? Nikasema wakati wametupa tukawa tuambie tufanye usafi. Kwa hiyo nikaa nimevua shati na sweta, kwa hiyo nikachukua nikaviweka. Sasa ndani nilipotoa vikaanguka. Niko nayo hapa. Akasema kaongea na babu yako. Nikasema kashaniroga tayari huyu. Hapa sina mtetezi. Nilipokwenda kwa babu akaniuliza vile vile, nikamwambia, akasema hakuna kula chakula, rudi shuleni uitafute, uilete ndipo utakula. Amen. Nikaingia ndani akasema rudi, usivue uniform hiyo, vaa, rudi. Bado sijakuruhusu uvue mpaka ulete hiyo bahasha hiyo. Kwa hiyo nikatoka ndani nikarudi kwa bibi. Bibi sikia, bahasha ninayo. Ila naogopa mambo ambayo yako humu ndani. Ni ya kutisha. Sasa tuone. Bibi akalia machozi kama mtoto mdogo. Na analia, si unajua wabibi wanavolia. Ya! Mwanangu umeniaibisha. Umeniaibisha. Babu anasikia. Umeniaibisha. Babu akatoka ndani. Nini? Nini? Kafanyaje? Huyu mtoto huyu. Nikasema nimekwisha. Babu akaja, akachukua karatasi ile, akaitazama. Mimi sijui lolote lile, nikasikia kofi moja, shavu moja limeenda kushoto, lingine kulia. Alafu akanambia tafuta adhabu unayoweza, uje uniambie unaweza ufanye. Huyo mzazi akiwa anakuambia vile, je, huyu jamaa huyu sio. Sasa baadaye nishapigwa vya kutosha, nikachota maji pipa lote nikalijaza. Jioni hiyo hiyo nilichota kama mbuzi. Pa pa pa. Nikajaza. Kafika pale akasema kuni. Saa 11 mimi kuchanja kuni, nimeleta mzigo hivi. Hivi, unaona shingo kabisa iko hivi unaona. Nimeitoa pale, nikarudi ndani. Akanambia sasa unaweza kula. Hapo nilikuwa sijala, unaweza kula. Nikaingia pale nikasha kula maembe huko msituni. Mungu alinisaidia. Kala maembe. Nimerudi pale sasa niko nakula, akaniambia neno moja. Akasema mwanangu, unaona vyote ambavyo umefanya leo sio kwamba mimi napenda uvifanye, ila kuna siku moja huko baadaye utakuja ukumbuke haya. Amen. Utafanya nini? Utakuja ukumbuke haya kwamba nilikuwa sikutesi, ili nilikuwa nakutengeneza uwe mwanaume, lakini pia uwe na akili, ujue kwa nini unatakiwa kusoma kwa bidii. Tangia siku mimi nilisoma kwa bidii. Haleluya. Sasa kusema sasa hivi nikoje mniache, lakini Mungu anajua niko salama. Amen. Kwa kuna muda mwingine Mungu anatuacha sometimes, rehema na neema zake zinatuongoza ili tubadilike, tuingie kwenye mfumo ambao anautaka yeye na tufanikiwe. Haleluya. Ila ndani huku kuna mambo yanatuongoza kuanguka, yanatuongoza kutupiga, Mgerasi alikuwa ni mtu kama wewe, na ukisoma mpaka